الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول الله تعالى: إن للمتقين مفازا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa ndani ya Ramadhani ya 11, kama namna siku zinavyokwenda mbio za mwezi mtukufu wa Ramadhani tunavyozishuhudia, namna hini ndivyo zinavyokwenda mbio katika miezi mingine. Na umri kadri unavyokatika wa mwanadamu ni mwanadamu kujitambua lipi la sahihi la kufanya ili nisiyaharibu maisha yangu ya mbeleni. Hili ndilo ambalo kwamba afaa mwanadamu kulifikiria kila wakati, kiasi gani atatengeza maisha yake ya akhira. Hapa duniani kuwa tajiri au kuwa maskini si ujanja wako wala si uwerevu wako, ni ugavi Mola Subhanahu wa Ta'ala anapogawanya. Kuwa maisha mazuri au mabaya ni namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoyafanya mambo yake na kuyapeleka. Lakini akhira ni kiasi gani wewe utaikimbilia akhira hapa duniani ulipokuwa. Ndio Qur'ani ikatuambia, waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha, na yoyote mwenye kuitaka akhira kisha akaiendea mbio kwa kufanya yale ambayo kwamba yastahiki mtu kuyafanya, basi huyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yumwahidi mema. Lakini duniani hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema tutampa duniani yule tumtakaye kile tutakachokumpa, si kwamba atapewa yoyote, ni yule ambaye kwamba Mola atamtagua kumpa, kisha atampa kile ambacho kwamba yeye Mwenyezi Mungu yukitaka kumpa. Lakini akhira, kila mwenye kuitafuta akhira Mola atampa. Tukiwa ndani ya saumu kama hivi, tujaribu nyakati zetu za funga ziwe ni nyakati za kukimbilia kheri, ziwe ni nyakati za kufanya mema, sio mtana wala sio usiku. Tusiseme kwa kuwa usiku tushafungua basi tuko free, na mtana tukiwa tumefunga ndio tumefungwa na kila kitu. Huu wote ni mwezi wa Ramadhani, na nyakati zote ni nyakati bora, bali ni usiku za Ramadhani zikawa ni bora zaidi kuliko mitana yake. Twafaa tuzitukuze siku kama hizi kwa kuyafanya yale ambayo kwamba tustahiki kuyafanya katika maisha yetu. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kuandaa maisha mazuri ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wema wenye kuyakimbilia maisha hayo. Kwa muda huu tulionao, ndugu zangu, nataka nizungumze machache katika kipande cha aya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wala tuzakku anfusakum, na wala msizitakase nafsi zenu. Hii ni nidaa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwaitaka kwa watu waifanye. Wala tuzakku anfusakum, amri imekuja iko wazi kabisa, usiitakase nafsi yako, usijione wewe ni mtukufu, usijione wewe ni mkubwa, usijione wewe kwamba una nguvu. Usijitakase. Kila wakati Jione kwamba wewe ni mpungufu kila wakati, jione kwamba wewe hufai kufanya jambo zuri. Mzee mmoja aliwahi kuambiwa, tuombe ututilie dua, tutilie Fatiha bwana, tutie dua. Akasema hiyo Fatiha yangu yenyewe yahitajia Fatiha ndio iwe Fatiha. Mmoja aliambiwa tutilie dua, baada ya kutia dua akaanza kulia. Kaulizwa, mbona walia? Asema sijui niwaombee nini wakati mwenyewe nahitajia kuombewa. Na ukiishi katika hali kama hiyo katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukunyanyua. Khitabun ilahi, tuambiwa wala tuzakku anfusakum ni uzungumzi wa kimola Subhanahu wa Ta'ala, sarihun, uko wazi, nahin anil itra, ambao kwamba ni katazo la mtu kujisifu linafsi, kwa nafsi yake, walmadih, na kujisifu na kujiona mtukufu. Khitabun ilahiyun sarih, ni uzungumzi wa kimola ambao kwamba uko wazi uliotukataza sisi mtu kujisifu mwenyewe na kujiona kwamba yeye ni mbora kuwaliko wengine. Mola Subhanahu wa Ta'ala hahitaji wala hapendi mwanadamu mwenye kujiona na mwenye kujitakasa na kujiona ni mtukufu kuwaliko wengine katika walimwengu. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuzifungua hizi aya na aya zenye kuoana na aya hili asema, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, je, umewaona wale ambao kwamba wanazitakasa nafsi zao? Umewaona wale ambao kwamba wanazitakasa nafsi zao? Kisha Mwenyezi Mungu akasema, balillahu yuzakki man yasha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtakasa amtakaye, wala yudhlamuna fatila. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kumtakasa mtu na kumboresha, yeye peke yake. Hapa ndugu zangu, kuna utakaso sampuli mbili. Kuna utakaso ambao kwamba tunahitajika sisi tuwe nao katika maisha yetu, na kuna utakaso ambao kwamba hatuhitajiki kuwa nao katika maisha yetu. Utakaso ambao kwamba tunahitajia kuwa nao sisi ni kuitengeza nafsi na kuichonga na kuiongoza na kuilazimisha katika kufanya mema. Kwenye Qur'ani ikisema qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi yake. Maanake yule ambaye kwamba ameifunga nafsi yake na akaidhibiti na akaiongoza katika mambo mazuri, huyo amefaulu. Lakini tazkia hii ambayo kwamba yazungumzwa kwa upande mwingine kwamba wala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu, ni pale mtu kujiona mbora ima kwa ibada alizokuwa nazo, ni pale mtu kujiona mbora ima kwa rangi aliyokuwa nayo, ni pale mtu kujiona mbora ima kwa cheo alichokuwa nacho, ni pale mtu kujiona mbora ima kwa nafasi aliyokuwa nayo katika jamii, yani kwa chochote ambacho kwamba labda uko nacho katika maisha yako kikakufanya ujione wewe ni mbora kuliko yule ambaye kwamba hana kitu kile. Hii utakasifu kama huu ndiyo Qur'ani yatukataza, na Uislamu hautaki jambo kama hili. Ndio tukasema katika hili qila, kumesemwa tazkiyatun nafs, utakaso ama kujitakasa nafsi, laha suwarun wa ashkal, ina namna, ina picha zake, ina mifumo. Qad taati fi siyaqi alwuduhi, yaweza ikaja katika mpekecho wa maneno wa wazi, wasarahati na uwazi. Waqad tajiu fi suwari at-ta'ridhi wat-talmih, na mara nyingine pia huja katika sura za kwa mbali, ukaona kitu ikakupa picha nyingine kabla ya kujieleza kwa uwazi. Lakini akasema wa aqbahu suwarin madhin wa akbaru suwari madhi nafsi, na uovu zaidi wa sura ya kuisifu nafsi, ayamdaha ar-rajulu dhatahu, ni mtu kuisifu nafsi yake, li shay'in lam ya'malhu, kwa kitu ambacho kwamba hajakifanya, au mtu akataka kusifiwa na jambo ambalo kwamba hako nalo katika maisha yake. Ndia moja kati ya mbili, ima mtu kujisifu na jambo ambalo kwamba hajalitenda ni makosa, au mtu akataka kusifiwa na jambo ambalo kwamba hana yeye mwenyewe, kujisifu kwa kitu asichokuwa nacho, au kutaka kusifiwa na jambo ambalo kwamba hana. Si mcha Mungu lakini akataka watu wamwambie ni mcha Mungu. Si msomi lakini ataka watu wamwambie kwamba yeye ni msomi.
Hafai kufanya lolote labda la ujuzi, lakini akataka kila mahali penye kufanya jambo la ujuzi yeye apewe nafasi, wakati hana ujuzi wa kufanya jambo kama lile. Wa misdaqu dhalika qawluhu ta'ala, na ukweli wa maneno hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisadikisha akisema, wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, na kuna watu hupenda kuja kusifiwa kwa jambo ambalo kwamba hawajalifanyapo. Wako watu sampuli hii ambao kwamba hupenda wao wasifiwe na jambo ambalo kwamba hawajalifanya. Wako watu aweza akaja labda kuna mahali alipewa senti, tujengee msikiti au tujengee madrasa. Akaja kwenye msikiti kama hunu akamwambia imamu, nataka nikupigie rangi, mimi ninakuja na msaada hapa, nataka nikupigie rangi msikiti wako, naona rangi imeanza kuharibika. Jambo la kheri, tumekuruhusu. Akapiga rangi vizuri, tofauti na rangi iliyokuweko mwanzo. Baada ya kupiga zile rangi zake, akapiga piga picha, akatuma zile picha kule alikopewa pesa ya kujenga msikiti, akawaambia watu, msikiti huu tayari nimeujenga. Sasa akataka asifiwe na jambo ambalo kwamba hakulifanya yeye, ataka asifiwe na apewe nafasi ya kwamba ni mtukufu ajenga msikiti, wakati alichokifanya ankwenda kupiga rangi ya msikiti. Kwa hiyo wako watu ambao kwamba wanayo hii sampuli na Mola Subhanahu wa Ta'ala amewataja akasema, wayuhibbuna an yuhmadu, kuna watu wataka kusifiwa bima lam yafalu, kwa jambo ambalo kwamba hawajalifanya. Kenda mahali kiona mwanafunzi ulisoma naye, utaka kusema kwamba huyu nilimsomesha tupo kwa madrasa huyu, kumbe labda hata hukumaliza wewe madrasa, lakini wataka uambiwe kwamba ulimtolea mishkili mwenzako kipindi kisoma madrasa. Na namna kama hiyo katika sura tofauti tofauti ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amezikataza watu kusifiwa na mambo ambayo kwamba hawajayafanyapo, au mtu kujisifu yeye mwenyewe kwa jambo ambalo kwamba hajalifanya. Zote hizi sura Uislamu hauzitaki, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na mambo kama haya. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, faman fa'alaha, mwenye kujifanya hilo la kutaka kusifiwa na jambo ambalo kwamba hajalifanya au kujisifu na jambo ambalo kwamba hajalifanya, faqad kasa nafsahu zuran wa ghurura, amejivisha nafsi yake udanganyifu na urongo. Mwenye kutaka kusifiwa na jambo ambalo kwamba hajalifanya au akajisifu yeye mwenyewe kwa jambo ambalo kwamba hajalifanyapo, ameivisha nafsi yake udanganyifu na urongo. Walmutashabba'u bima lam yu'ta, na mwenye kujishibisha na jambo ambalo kwamba hajapewa, kalabisi thawbi zurin, ni kama mtu mwenye kuvaa nguo mbili za kirongo. Yani wataka watu wakuone, wakuzingatie kwa mambo ambayo kwamba hujayafanya. Wanasiasa wataka wasifiwe kwa vitu ambavyo kwamba hawajavifanya. Basi lau atakuwa ni Muislamu ataingia katika hii aya ya kwamba wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, wanataka kusifiwa kwa jambo ambalo kwamba hawajalifanya. Na Qur'ani yatuambia wala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu kutaka kuboreshwa na kuonekana watukufu, ima kwa mambo ambayo kwamba hamjayafanya au kwa vitu vingine sampuli kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Bali mwenye kutakasa watu na mwenye kutakasa viumbe na mwenye kuwapa vyeo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Qul innal fadla biyadillah, ubora wote uko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yu'tihi man yasha, ubora huo humpa amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu mjuzi, ni mkundufu ana kila jambo kwake, kila kitu kiko kwake. Yeye ndiye mwenye kumboresha huyu akamfanya ni mbora kuliko mwingine. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mwenyezi Mungu asema sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke, baba yetu Adam na Hawa alayhi assalam. Kisha baada ya kuwaumba kutokana na baba huyu na mama huyu, ja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumewafanyini mataifa mengi sana katika huu ulimwengu. Kuna Wakenya, Waganda, kila watu wana utaratibu na desturi zao. Lengo kuu la haya kufanya mataifa, hawa wa Afrika, hawa ni wa Asia, hawa ni wa Europe, hawa ni wa Amerika, lengo kuu la katika hilo litaarafu, mjuane.
mpate kufanya biashara kati yenu. Mwenye mafuta amuuzie mwenye dhahabu, mwenye dhahabu amuuzie mwenye fedha, mwenye fedha amuuzie mwenye hii. Hiyo kuna taaruf kati yenu. Asiyekuwa nacho hichi ampe mwenzake asichokuwa nacho, na yeye pia wageuziane katika kutambuana na kujuana. Yaweza kuwa kwa maana hii litaarafu, pia mjuane zile lugha zenu. Man arafa lughata nnasi faqad salima min makidatihim, yoyote mwenye kujua lugha za watu ameshasalimika na vitimbi vyao. Mengia mahali katika kabila la watu, labda wakupangia matatizo, wakupangia kukuua, lakini ikiwa ile lugha yao waitambua, ile lugha yao waijua, utawasikiza wanavyozungumza, kisha utaweza kujinasua katika ile mipango ambayo kwamba umeipanga. Lakini lao wewe pengine lugha yao huijui, hata kama hawakupangii kukuua, lakini wakawa wanakusengenya kusema vibaya, watakuwa nafasi nzuri ya kukusema, kwa sababu uko pale pale, watasema, watacheka, kisha wakuregelee wewe, wazungumze ile lugha ambayo kwamba mwaelewana nyote watu watatu. Na hili pia Mtume alayhi salatu wassalam akalikataza, akasema idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna thalith, mnapokuwa watu watatu nyinyi wasinong'one watu wawili bila ya yule mmoja kutambua. Mipatana labda huyu na huyu kabila fulani, kuna mmoja si kabila lenu, lakini kuna lugha ambayo kama mkizungumza mwaelewana nyote watatu, basi Uislamu waambie zungumza ile lugha ambayo kwamba mtafahamiana nyote watatu kwa jumla, kuliko wawili wazungumze lugha yao kisha huyu azungumze lugha yake kivyake peke yake. Haipendezi, yamtia unyonge mtu. Yote tisa, qul innal fadla biyadillah, ubora uko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yutihi man yasha, humpa amtakaye, wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu mjuzi. Katika sura za kujitakasa mtu na kujiona mbora, Qur'ani ikaja ikasema ya kwamba wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa magogi, kwa majigambo, kwa kujiona, kwa kujifahari, ima kwa vazi ambalo kwamba umelivaa ukajua ni vazi tukufu la ghali, au kwa mwili Mungu aliyokuruzuku. Amekupa mwili una kifua, ukawa ukitembea barabarani wataka ujikutue, kila mmoja akuone kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kifua cha misuli. La tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa magogi. Innaka lan tukhriqa al-ardh, hutaipasua, hutaitoboa ardhi. Walan tablugha al-jibala tula, wala hutofikia urefu wa majabali. Wewe ni kitu kidogo sana, na Mwenyezi Mungu akitaka kukugusa ni kitu kidogo sana, kitaka kuangushwa wewe ni kitu kidogo sana. Hutofikia urefu wa majabali wala hutoweza kuipasua ardhi kwa magogi yako. Tembea. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Mwenyezi Mungu akiwasifu waja wake asema kwamba waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba wakitembea katika ardhi watembea polepole kwa utaratibu. Kutembea si utembee kama ni mgonjwa, la, lakini tembea ukiwa na heshima na ardhi. Sitembee kana kwamba labda una vidonda katika miguu, la, lakini watembea ukitambua kwamba wewe si mtukufu, wewe si mkubwa. Tembea ukiwa na heshima na ardhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, inna Allaha auha ilayya, Mwenyezi Mungu ameniletea wahi mimi katika hadithi al-Qudsi, antawadha'u, kweni wanyenyekevu, msijipandishe vyeo, msijikweze, msijifanye watukufu, hatta la yafkhar ahadun ala ahad, mpaka mtu asijifakhiri kwa mwingine, wala yabghi ahadun ala ahad, wala mtu asimdhulumu mwingine. Kitembea kuwa na unyenyekevu, ukiamiliana na watu kuwa mnyenyekevu, ukiishi na watu kuwa mnyenyekevu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwatulea sisi tuwe wanyenyekevu. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, yoyote mwenye kuwa mnyenyekevu Mwenyezi Mungu humpandisha cheo. Wa man takabbara khafadhahu Allah, na mwenye kuwa na kibri Mola humwangusha. Kila unapojifanya mkubwa Mwenyezi Mungu kuangusha. Firaun alijifanya ni mkubwa sana, akafikia daraja kujiita ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Mwisho wake ulikuwa vipi? Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo huu mwili wako tutauhifadhi sisi. Aligharikishwa na mwili wako tutauhifadhi ili uje uwe ni muujiza Na ni mazingatio kwa watakaokuja baada yako, ili watambue kwamba kuna watu walijikweza na wakajifanya wao ni watukufu, lakini mwisho wao ukawa ni huu. Kila anayekwenda kumzuru na kumuona Firauni mahali alipo atambue na aone kwamba huu ni mwisho wa kila mwenye kutakabari katika hii dunia. Tawadhu ni kitu ambacho kwamba chahitajika mtu awe nacho katika maisha yake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote katika haya maisha, yataadhamu, akajifanya mkubwa, fi nafsihi, katika nafsi yake, wa yakhtal, na akafanya magogi, fi mishyatihi, katika kutembea kwake, illa laqiya Allaha ghadban, isipokuwa atamkuta Mwenyezi Mungu akiwa amemkasirikia. Kuna watu kwa senti Mola alizowapa wakajiona wao ndio wao. Kuna watu kwa cheo Mungu alichowapa wakajiona wao ndio wao. Basi kwa sampuli hiyo ukajifanya mkubwa wewe na ukafanya magogi katika kutembea kwako, utamkuta Mola Subhanahu wa Ta'ala amekukasirikia. Tuambiwa kulikuwa na mwanachuoni abid mwenye kufanya ibada, amefanya ibada muda mrefu sana ndani ya mtaa, na mtaa huo huo kulikuwa na mtu mmoja asi kupindukia. Yule ni abid kupindukia, afanya ibada, kila mmoja amtambua kwa ibada zake. Na kukawa na mmoja yeye ni asi, afanya madhambi, kila mmoja amtambua kwa maasi yake alivyoyafanya. Siku moja huyu abid akawa yotoka zake vichakani alikotoka, yuingia mtaani. Huyu asi yotoka zake mtaani, yuenda zake vichakani, ima kutafuta kuni au kwa shughuli zozote za vichakani. Huyu yuaja, huyu yuenda. Tuambiwa wakapatana katika njia. Yule yuashuka mlima yuaja kutoka vichakani, na huyu naye yuko chini ya mlima yuwapanda yuelekea zake vichakani. Yule abid alipomuona yule asi kwamba yule yuaja, akaona mimi si mtu wa kukutana na mtu kama yule, wacha nitafute kichochoro nimkimbie. Yule asi alipomuona yule abid yuaja, moyoni akasema alhamdulillah, namshukuru Mola na sifa ni zake, leo nimeonana na mtu mwema sampuli hini, wacha niende mbio angalau nipate kumbusu mkono wake. Fikra zao ziko tofauti. Huyu yuwatamani kwenda kumuona mtu mwema, na huyu mtu mwema ajiona yeye ni mwema, ni mtukufu, hataki kwenda kukutana na watu waovu. Yule akatafuta ndia akamkimbia yule mtu muovu, na mtu muovu akimtafuta mtu mwema ikawa amemkosa. Akapelekewa wahi mtume wa zama zile, akawaambia nenda akawaambie wale watu wawili wote an yastanifa, waanze upya kufanya matendo yao. Sasa matendo yao yote mimi nimeyafuta. Yule muovu uovu wake wote nimeuignore, na huyu mwema naye wema aliofanya wote pia nimeuacha, wote waanze upya. Sasa kheri kwa huyu muovu, maovu yake angalau yametupiliwa mbali, aanze upya. Lakini kwa huyu mtu mwema ibada zake zimekwenda. Kilichomfanya mpaka ibada zikataliwe kule kujiona kwamba mimi siwezi kupatana na mtu muovu sampuli ile, mimi siwezi kuamkuana na mtu muovu sampuli ile, mimi siwezi kupishana ndia moja na mtu muovu sampuli ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkatalia ibada zake alizozifanya zote kwa kosa la kujiona yeye ni mtukufu, kosa la kuitakasa nafsi yake zaidi kuona wenzake hawafai. Al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah, tuambiwa kulikuwa na bwana mtaani kwake, kila siku huenda akalewa huko usiku, wakati yotoka zake kulewani, hupita madirishani kwa watu akianza kuimba adhauni watarakuni, wamenitupa hawa watu, wameniacha. Ndio wimbo wake akilewa, yuwapita madirishani, kila mmoja humsikia wakati yuwapita kwa fujo zake, yuenda zake. Watu ikawa wamemzoea, hii ndio mwenendo wake, kila siku apita adhauni watarakuni, wamenitupa, wameniacha. Tuambiwa baada ya muda fulani huyu bwana ikawa hasikiki. Watu wakikaa siku ya kwanza tumsikii, siku ya pili hatumsikii. Abu Hanifa asubuhi alipoamka akaulizia yule bwana ambaye kwamba kila siku hapa akipita usiku husema adhauni watarakuni, wamenitupa, wameniacha, mbona simsikii hizi siku mbili zilizopita? Bwana akamwambia huyu bwana ameshikwa, yuko rumande, yuko jela, amefungwa.
Imepatikaniwa juzi, kulikuwa na msako akashikwa. Abu Hanifa akatoa kilemba chake, juba lake akajifunga, huyo mbio mpaka jela. Kifika akamwona yule askari wa jela, yule askari akasema mbio, ungeniambia ayuha imam, nikaja mimi huko uliko kama una dharura na mimi. Asema la, mimi nimekuja hapa, kuna sahibangu mmemshika nyinyi. Sahibi yako nani? Hayuko sahibi yangu mmemshika. Yule mkubwa wa jela akiingia pale jela akiangalia, au na walevi waizi, haoni mtu mwenye labda kilemba kama Abu Hanifa au mwenye juba kubwa, haoni mwenye sampuli na picha kama ya Abu Hanifa. Kitoka mwambia sioni mtu kama wewe Abu Hanifa, sahibi yako gani? Akamwambia ngoja. Akaingia Abu Hanifa mpaka ndani ya jela, akamwambia sahibi yangu yule pale, toeni. Sahibi yako? Ambaye sahibi yangu huyu. Yule bwana si sahibi ya Abu Hanifa hasa, wala labda hawajapatana kukamkuana labda na wakazungumza, lakini kwa kuwa Abu Hanifa humsikia kila siku yuwapita kwenye nyuma ya ukuta, ajua huyo mtu ni mzima, yuko hai. Lau angelikuwa amekufa au ni mgonjwa asingeweza kupita na kusema adhauni wa tarakuni. Akamshika mkono wakati yuenda naye nyumbani, akamuuliza hal adhanaka wa taraknaka, je, tumekutupa leo tumekuacha? Yule bwana aliliata tembo na akaata kulewa kuanzia siku ile. Nini kilichomfanya? Abu Hanifa alimuona yule ni rafiki yake, mwanachuoni ambaye kwamba ndiyo marjii ya fiqhi ya wanazuoni wote wa fiqhi. Awwalu man dawwana kitaban fil fiqhi, ndiye wa kwanza aliyetunga kitabu ikaitwa fiqhi na akaeka tabwib, hii milango, babu tahara, babu sala na nini mpaka mwisho, na kitabu aljinayat ni Abu Hanifa. Lakini hakujiona Abu Hanifa kwa ilmu yake aliyokuwa nayo, takwa yake aliyokuwa nayo, kwamba eti hawezi kumuokoa mtu mlevi, ati hawezi kuwa sahiba na mtu mlevi. Sema huyu ni sahibi yangu, mmemshika. Kisha amuuliza, tumekuacha, tumekutoa peke yako, tumekuacha? La. Yule bwana kuanzia siku ile akaata kulewa na akaata tabia alizokuwa nazo. Mara nyingine yafikia mahali watu waovu hufanya uovu wao ni kwa sababu wale wanaojiona ni wema au wale ambao kwamba ni wema wamejifikia daraja ya kujiona kwamba mimi ili nisuhubiane lazima nimpate mwema mwenzangu ndo niishi naye, lakini mtu muovu siwezi kukaa naye. Bali kuna haja kubwa ya wewe mtu mwema kwa wema uliokuwa nao ukamathiri yule muovu mpaka akaata uovu na akaja kwako. Lakini kuifikia hiyo daraja ya mtu mwema kufikia mahali kuona kwamba naweza kaa na mtu muovu, ni yule mtu mwema awe na sifa ya atawadhu, unyenyekevu. Wala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu, msijione ni wema mpaka kiasi cha kwamba huwezi kukaa na baadhi ya watu, msijione ni wema mpaka kiasi cha kwamba huwezi kwenda baadhi ya shughuli za watu. Waweza ukapokea mialiko miwili ya iftar wewe. Jirani yako wamjua ni maskini hohe hahe, Nakwambia ndugu yangu, nakuomba leo iftari kwangu. Wajua hakika mimi nikienda kwake huyu bwana ni bofulo na kunde za chumvi, manake hakuna cha maana kitakachokundaliwa hapo. At the same time ukapokea mwaliko mwingine Chuda au mwaliko Nyali au mwaliko Kizingo, wajua hakika mimi baada ya iftari nitapewa naftari ya kuja kupikia kwangu na fea nitapewa. Sasa ikhtiari ni yako. Huyu alokuja jirani yako, aljaru haqu bisaqbihi, jirani ana haki zaidi kwa ukaribu wake. Lakini yule ukiangalia kule mahali kwa senti, sasa ukaona hapana, mimi si wa kwenda huko kwenda kupiga bofulo na kunde za chumvi au mihogo ya kuchemsha na papa wa kuchoma, hapana. Bora nitembee kutoka hapa baada ya asr nipige mguu mpaka Chuda au mpaka Kizingo, lakini najua nikirudi nitapewa kigunia, nitapewa na bahasha na nitaishi vizuri. Sasa tusiishi katika hali ya unafaa kuishi naye. Wako watu wameoa wanawake ambao kwamba walikuwa ni washerati, lakini yule mwanamke msherati mwenyewe alipoolewa na mtu yule mwema, akaona mimi na usherati niliokuwa nao, huyu mtu mwema ameniona mimi ndo mke, wacha nitulie na niache uchafu niliokuwa nao. Akatulia na akawa mwema kuanzia siku hiyo, mpaka watu wakamwangalia kwa jicho lingine, ah, huyu si ndo yule ambaye kwamba alikuwa akitembea vitovu wazi na mapaja yakionekana, leo ankoiwa buibui mpaka na ninja mpaka na majilbabu na socks na gloves, ni huyu? Nini kilichombadilisha? Ni yule mtu mwema, mume mwema aliona kwamba huyu pia ni mke, afaa kubadilishwa, aishi na watu wema. Akamtwaa na akambadilisha na akawa ni mtu mwema. Si ndugu zangu, Yoyote mwenye kujifanya mkubwa na akajiona mtukufu na akaifanya magogi kwa watu, atamkuta Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwa amemkasirikia na ana hasira naye. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume yusema inna Allaha yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya, Mwenyezi Mungu yumpenda mja mcha Mungu, mja tajiri, lakini mwenye kujifita. Si kwa kuwa wewe tajiri basi ukifika mahali baada ya kuwapa watu pesa kwa mkono wawatupia kama kuku unavyowatupia mahindi, shikeni watu wapigane sasa, yule ampige mwenzake hivi kwa kutetea labda 200 au 500 na warushia. Mwenyezi Mungu yumpenda mja mcha Mungu, yumpenda mja mwenye nacho, lakini mja ambaye kwamba pamoja na kwamba anacho hujifita, si kwamba yeye hujioneshe kwamba anacho, labda akafanya magogi kwa watu na kujiona yeye ni mtukufu kuliko wengine. Qala ahadul hukamai, mmoja wenye hikma asema, kanu yakrahuna, walikuwa watu wema wakichukia, an yudhhira ar-rajulu, mtu kudhihirisha ahsana ma indahu, kile kitu kizuri alichokuwa nacho. Watu walikuwa watukia mtu kudhihirisha vazi zuri, labda mke mzuri, labda watoto wake makleva, mtu hukaa akafita yale mema. Bali Mtume alisema katika hadithi, istainu ala qadai hawaijikum bilkitman, jisaidieni katika kutengeza mambo yenu kwa kuyafita haswa, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwa sababu kila mwenye neema hupata hasad. Unapodhihirisha jema lako, si kila mmoja atakuangalia kwa jito la kukuombea mazuri. Kuna mwingine atakuangalia kwa jito la kukuharibu na kukuangamiza. Al-ainu haqqun, jito hili la hasad ni kweli, jito la mpeleka ng'ombe chunguni na likampeleka mwanadamu kaburini. Kamwangalia ng'ombe kwa hasad mpaka ng'ombe akafatika, watu wakampatiliza kabla hajafa wakamchinja akawa kitoweo. Na mara nyingine mtu akamwangalia mtoto ana afya mzuri kwa hasad, akaafilia mbali na watu wakamzika. Basi watu wa zamani na watu wema walikuwa watukia mtu kudhihirisha yale mazuri aliyokuwa nayo. Mtu hayadhihirishi, ni bora awe nayo lakini kwa siri. Si kwamba yuachelea labda kuhusudiwa kama tusemavyo, au kushida kitu kingine labda hatumii, lakini ni kwamba hataki kuonekana mpaka afikia mahali akajifakhiri na kujiona ni mtukufu waliko wengine. Wama tawadha ahadun, hajawahipo mtu kuwa mnyenyekevu illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu humnyanyua daraja yake. Na Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani, wakhfidh janahaka lilmu'minin, inamisha bawa lako kwa waumini, kuwa mnyenyekevu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad umekuwa flexible kwao, waishi na yoyote, wakaa na yoyote. Mtume amekaa na mwenda wazimu mwanamke, akipita Mtume alayhi salatu wassalam, mwanamke mwenda wazimu akamuita, Muhammad njoo. Tena si ya Rasulullah, Muhammad njoo. Mtume Muhammad akaenda akamsongelea mwanamke mwenda wazimu, akamwambia wewe wakaa na watu, mimi pia nataka siku yangu uje ukae na mimi nikueleze na mambo yangu nataka nikueleze. Mtume akamtengea wakati, akaenda akakaa naye tena kule sehemu zake ambazo kwamba yuwakaa sehemu chafu za majaani, Mtume akakaa naye akamsikiza pamoja na uenda wazimu wake, lakini akampa ile nafasi ya kumsikiza kwamba asifikie mahali akaona nilimtaka mtume mimi na mtume hakunijilia. Wanawake wamekuja, ya Rasulullah, tuomba na sisi pia utuwekee nafasi ya kusoma. Kawekea siku ya Alhamisi, ndooni ukae na mtakuwa mkisoma kwangu. Hii ni kuonesha kwamba mtume alikuwa akiamiliana na kila mmoja, hakujifanya kwa kuwa yeye ni mtume basi mimi watu wangu kana mimi ni masahaba peke yake. Hapana, alikana yoyote. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ndugu zangu, sifa ya tawadhu'i ni sifa moja mzuri sana. Inna tawadhu'a min khisali almuttaqi. Mshairi asema tawadhu'i ni katika mambo ya mchaji Mungu. Humpati mwenye tawadhu'i ila akiwa na sifa ya tawadhu'i huwa ni mchaji Mungu. Wabihi taqiyu ila maali yartaqi, na kwa sifa hii mcha Mungu hupata daraja na akapanda. Wa min alajaibi ujbu man, na katika ajabu ni yule mjinga kujiona. Huwa jahilun fi halihi, ni mjinga katika hali yake, lakini akaanza kujiona. Ahuwa saidu amishaqi, ni mwema au ni muovu? Am kaifa yukhtamu umruhu yawma tawa, au akawa yajiuliza mimi siku ya kiyama nitakwenda wapi mimi?
Mutasafilun au murtaqi, atakuwa chini ama atakuwa juu. Kuna watu yeye ashajipigia mahesabu kwamba aona ataingia peponi kabla ya Saidina Abubakar, kwa labda swala yake ya siku mbili amefanya muwadhaba labda ya tarawih kwa siku zake tano za kwanza Ramadhani, basi ajiona kwa hicho yeye ni mtukufu na ni mwema, amewashinda wema waliotangulia. Saidina Ali karamallahu wajha aliwahi kuulizwa siku moja, man ahsanu nnasi ba'da rasulillah, nani mzuri wa watu baada ya mtume? Saidina Ali akasema ahsanu nnasi ba'da rasulillahi Abu Bakar, mzuri wa watu baada ya mtume ni Abu Bakar. Thumma man, kisha nani baada ya Abu Bakar? Akasema thumma Umar, kisha baada ya Saidina Abu Bakar ni Umar. Yule bwana akamuuliza, wa kaifa anta, wewe vipi, nafasi yako iko vipi baada ya mtume? Asema ana fardun min afradi almuslimin, mimi ni mmoja tu kati ya watu, sina cheo chochote. Kweli Saidina Ali hana cheo? Kweli Saidina Ali ni fardun min afradi almuslimin? Siku yotoa kupigana na Amr ibn Abdul Wuddi, Mtume alayhi salatu wassalam asema alyawma baraza alislamu kullu alkufra kullah, leo Uislamu wote umeenda kupigana na ukafiri wote. Yani ile siku ya vita ilikuwa Saidina Ali ndo Uislamu wote na yule Amr ibn Abdul Wuddi ndo ukafiri wote kule. Vyeo hivi alivyovipata, karrama Allahu wajha, Mwenyezi Mungu ameutukuza uso wake, maanake lam yasjud li sanamin qattu. Saidina Ali hakuwahi kusujudia sanamu kabisa katika maisha yake, na ana sifa na mazaya mengi sana katika Uislamu. Lakini wakati aulizwa nani mbora wa watu, asema ni Saidina Abubakar, kisha nani? Kisha Umar. Na wewe nawe, ana fardun min afradi muslimin, mimi ni mmoja tu kati ya watu, sina cheo kikubwa au sina nafasi. Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wardah asema, law yunada yawm alqiyama, lau siku ya kiyama kutanadiwa, anidkhulul jannata kullukum, ingieni peponi nyote nyinyi, illa wahidun, isipokuwa mtu mmoja asiingie. Sayyidina Umar asema la dhanantu annani huwa alwahid, nitadhania mimi ndiyo huyo mmoja ambaye kwamba hafai kuingia peponi. Atawadhu, unyenyekevu, matendo walioyafanya hawakuyaona kwamba labda kwa matendo walioyafanya wafaa kujikweza na kujiona watukufu kuwaliko wengine. Mtume alayhi salatu wassalam ampar Sayyidina Abubakar amwambia, mukienda zenu Qaran, mukimuona Uwaisul Qaran mwambieni awaombee Mungu msamaha na atamtasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaenda mpaka Qaran, wakifika wakaambiwa mmoja kabila la Qaran lisikae chini, watu wakakaa wakasimama wengi katika kabila hilo. Akamwambia kuna mmoja kati yenu hapa alikuwa na ugonjwa wa mbalanga. Ugonjwa ule akamwomba Mwenyezi Mungu ampoze, lakini ambakishie nafasi moja, kila akiiangalia nafasi ile ya mbalanga kwenye mwili wake akumbuke fadhila za Mola kwake. Nani huyo? Wakakaa wote, akabakia mmoja aitwa Uwaisul Qaran. Mlisha maskini, alisha ng'ombe huyo, hata habari hana, chakula chake cha siku kina shida. Wamekuja mbele zake masahaba watukufu wa Mtume alayhi salatu wassalam, wamwambia Uwaisul Qarani, tuombee dua, tuombee istighfari, istaghfir lana rabbana, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na huyu naye alipoambiwa hayo maneno hakujikweza, ambaye mimi nafasi ni yangu hii, nimetoka huko kuja kuomba dua hapa. Sasa hapa kwanza dua hii lazima mje na mbuzi mbili mbili au mje na hichi na kile, kama sura namna vilivyo. Kienda mahali umemtafuta tabibu na uambie utabibu huyu labda yuatibu, bana naletwa kwako na wewe ni tabibu mzuri wa maradhi fulani maradhi fulani, atajikweza. Sasa hapa kwanza ukija kuna hichi kuna hichi, yani lazima akuoneshe kwamba kwa kuwa umeambiwa hizi sifa niko nazo kweli mimi hizi sifa. Uwaisul Qarani alianza kulia, bali yeye ndo akaonesha kwamba afaa kuombewa, akiwatambua kwamba hawa ni masahaba ambao kwamba wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo waje kwangu mimi kuombewa istighfari. Bali hawa masahaba nao pia walipoambiwa nendeni mkataki kuombewa istighfar na Uwais, hawakujiona kwamba sisi ya Rasulullah tumekaa na wewe hapa umri wote, dawa tumefanya pamoja, vita tumepigana, mateso tumepokea pamoja, leo tukaombe istighfari kwa mtu huko hata hajulikani alikuwa na mbalanga. La, ndugu zangu, tuwe na sifa ya tawadhu'i na tujiepushe na tazkiyatun nafs, kujitakasa na kujiona kwamba sisi ni wakubwa. Jabal al-Judi, wakati ile safina Nuh lataka kuegesha majabali, kila jabali lilijitokeza, ya Rasul, ya Allah, Mola we, mimi wacha nilipokee jahazi la Nabii Nuh. Mimi kila jabali lajitokeza juu Kuitaka nafasi ya kulipokea jahazi la Nabii Nuh. Jabal Judi lilikuwa ni jabali dogo sana, likajiona majabali makubwa yote yamejitokeza kuiomba hii nafasi, mimi jabali dogo, kwa nini nijitoe kupigania nafasi mbele ya majabali makubwa kama haya? Kwa kule kujiona kwamba hafai, lile jabali likajiona kwamba mimi sina hii nafasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo jabali hilo akalipa nafasi. Wastawa ala aljabali aljudi, wastawa ala aljudi, likenda jahazi Nabii Nuhu likalingana katika jabali aljudi, lakini lenyewe jabali lilikuwa lajiona halina hii nafasi, kwa sababu kuna majabali makubwa mengine ambayo kwamba inao nafasi kubwa kuliko. Mara nyingine pale kunapojiona kwamba hufai kuwa, wewe ndio unayefaa kuwa, na yule ambaye kwamba yojiona yuwafaa kuweko, mara nyingine huwa ndio hafai kuweko. Ndio tuambiwa idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo likipewa mtu asiyekuwa na sifa za kustahiki kupewa huwa laharibika tu moja kwa moja. Na ni watu ambao kwamba huwa sio wanyenyekevu, wamejitakasa kujiona kwamba mimi ndio nafaa niwe hivi, mimi ndio nafaa mpewe hii nafasi, mimi ndio nafaa nisogezwe mbele. Anapojiona mtu katika sampuli kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humangamiza. Na wasomeni Makuraishi wote waliojiona ni watukufu, wakaja kumaaridhia Mtume wakamwambia Muhammad, sisi hatuwezi kuja kuswali na Bilal ibn Rabah mtumwa mwenye majasho majasho wale, tuwekee siku yetu, tuwe na siku yetu sisi ya kuja kuswali kama ni kuswali. Na wale watumwa nao pia wana siku zao. Haiwezekani mimi nije na Bilal pale pamoja iwe tuswali hivi pale pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia nini? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Kaa, subiri nafsi yako na wale ambao kwamba wanamtaka Mwenyezi Mungu. Hao ndio wanaomtaka Mola. Hao kina Bilal ibn Rabah, hao kina Ammar ibn Yasir, hao ambao kwamba ni maskini madhaifu ndio wanaomtaka Mwenyezi Mungu kikweli. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Chana kina Abu Lahab hao. Bali walipokuja basi, ikiwa haiwezekani hilo, tuwekee angalau umri, sisi mwaka na wewe mwaka, uje kwetu huku mwaka na sisi kwako mwaka. Bado kiburi chao chawafikisha mahali kuonesha sisi hatuwezi kuja huku moja kwa moja. Mwenyezi Mungu ateremsha aya kumtakasia mtume na ibada yake, qul ya ayyuhal kafirun, sema kuambia enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, sitokiabudu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtokiabudu mnachokiabudu mimi, wala ana aabidu ma abadtum, wala mimi si mwenye kuabudu mnachokiabudu. Mwisho aya alimwambia nini? Lakum dinukum waliya din, mimi nina dini yangu na nyinyi mna dini yenu. Ndugu zangu, tusijitukuze kwa sababu ya somo za Ramadhani, tusijitukuze kwa sababu ya swala za tarawih, tusijitukuze kwa sababu ya tahajjud tusimamazo usiku, tusijitukuze labda kwa sababu labda una watu wawili watatu wafuturisha nyumbani kwako. Ona kila ukifanyacho ni kidogo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jione kadri ufanyavyo, jione hujafanya. Katika hadithi tuambiwa wale watu wema wasema, idha amilta alhasana, unapofanya jambo zuri, fafrah biha, furahia lile jema lako ulilofanya, lakini baada ya kulifurahia istaqlilha, lione kwamba ni chache. Kisha akatupa natija ya kufurahia jema na kuliona dogo jema lako, akasema nini? Kwamba idha farihta biha udta ilaiha, unapolifurahia lile jema lako utalirudia ulifanye tena. Wa idha staqlaltaha, na unapoliona jema lako ni chache, zidta alaiha, utazidisha kulifanya tena. Sasa ishi katika matendo yao katika hali hizi. Matendo yako yote uyafanyayo, kwanza yapende leo uyafanyayo, lakini pia yaone ni machache sana uyafanyayo. Usijione kwamba ni mtukufu, nimehifadhi Qur'ani mimi, nasosha tarawehe mimi, nimefunga saumu mimi, nimefanya hili na hili, ikawa jihesabia ukaona haya mema yaya ni mengi sana, aliyokufanyia Mwenyezi Mungu ni mengi kuliko wewe umfanyiayo. Jione kwamba hujafanya, utafanya ziada. Kadri unavyojiona kwamba mimi ndiyo mwenyewe, utafikia mahali utaona kwamba hapa nilipofikia mimi sasa, ninachokisubiri ni pepo. Na hapo ndipo Ibilisi yukusubiri apitishe miswada yake na kuonesha kufikisha mahali pa kuwa na kibri, kufikisha mahali uwe na ujubu, kufikia mahali uwe unakujiona, uwe na dharau, uwe na lile na hili. Ibada zako zote ziangamie kwa kule kujiona na kukosa sifa nzima ya atawadhu. Ndugu zangu, leo nataka nihimize katika hili, tuweni mutawadhiin, wanyenyekevu.
Tusizitakase nafsi zetu kwa kujiona kwamba sisi ndio tuna kila kitu, sisi ndio pepo ya tungoja. Tusikate tamaa na rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Saidna Umar asema la amunu makra Allahi, siamini mimi vitimbi vya Mwenyezi Mungu, walau kana ihda rijlayya fil janna, hata kama guu langu moja liko ndani ya mlango wa pepo, tayari nishapiga step, guu langu liko ndani, lakini bado sijaamini. Saidna Umar huyo ambaye kwamba aitwa Al-Faruq, maneno yake akiyazungumza Qur'ani huja ikaafikiana yale aliyoyasema, lakini pamoja na yote hakujiamini, akajiona kwamba mimi kinachonisubiria ni kufa niingie peponi. Ndugu zangu, tujipambe na sifa kama hii, na ni sifa ya watu wema, na ni sifa ya kumnyanyua mtu cheo chake, na ni sifa ya kumnyanyua mtu nafasi yake katika jamii. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina.